Tulianza hapa na zoezi la uandikishaji wa daftari la kudumu la kupiga kura, na tukawahimiza vijana mjitokeze kwa wingi, na vijana mlijitokeza kwa wingi kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la kupiga kura. Na kwa mujibu wa taarifa za serikali za sensa ya watu na makazi, zaidi ya 60% ya Watanzania ni vijana. Kwa hiyo chama chochote cha siasa ambacho kinajua majukumu yake kwamba ni kushika dola, ni kushinda chaguzi zote na kushika dola, lazima kiwekeze nguvu kwenye kundi kubwa la vijana. Na niwaambieni vijana wenzangu, hatima ya uongozi wa taifa letu uko mikononi mwenu. Ninyi ndio mtakaoamua diwani wenu awe nani, ninyi ndio mtakayeamua mbunge wenu awe nani, na ninyi ndio mlioamua na mtakaoamua kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan aendelee kuwa rais kwa kipindi cha miaka 5 ili aendelee kutuletea maendeleo wa Tanzania, hususan watu wa manispaa ya Kigoma Ujiji. Kwa lazima mtambue wajibu wa msingi mlionao, na lazima mjue kwamba hatima ya taifa letu iko mikononi mwenu. Na mimi siku zote nasema mimi ni muumini wa vijana wachapakazi, vijana jasiri, vijana wabunifu, vijana wasiokuwa waoga, wasiotetereka. Ninyi vijana mnajua vijana wenzetu miaka ya 50, miaka ya 60 wakiongozwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ndo walioongoza mapambano ya ukombozi wa taifa letu. Na mapinduzi yote, yawe ya kiuchumi, yawe ya kijamii, duniani kote yanaongozwa na kundi la vijana. Kwa ni lazima vijana tujue nafasi yetu. Binafsi kama mwenyekiti wenu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kigoma, sitokuwa tayari kuungana na vijana washika mabegi, vijana wanaotumwa na watu kwa ajili ya maslahi yao, vijana wasiokuwa wabunifu, vijana ambao ndani yao hakuna uzalendo kwa chama chao wala kwa taifa lao. Mimi kama mwenyekiti wenu siko tayari kuungana na vijana wa namna hiyo. Lakini nikiwa mwenyekiti mwenye dhamana ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kigoma, niko tayari kuwasemea na kuwatetea muda wote vijana wachapakazi, vijana majasiri, vijana wenye maono, vijana ambao wako tayari muda wote kukitumikia na kukijenga chama chao. Hiyo niko tayari masaa 24. Na kwa kuhakikishia hilo, ndugu katibu, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Nimewaomba vijana na nimekuwa nikiwahimiza kila maeneo, vijana jitokezeni kugombea. Lakini mimi kama mjumbe wenu wa kamati ya siasa ya mkoa sitakuwa tayari kumsemea wala kumtetea kijana yoyote anayekwamisha juhudi za ujenzi wa chama chetu, lakini juhudi za ujenzi wa jumuiya yetu. Sitokuwa tayari. Nitakuwa mtu wa kwanza kumkataa kijana huyo, asipewe nafasi, asipewe dhamana na chama chetu mahali popote, kwa sababu kijana wa namna hiyo ni hatari kwa ustawi wa chama chetu, ni hatari kwa ustawi wa jumuiya yetu. Mimi binafsi kwa niaba ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, kwa dhamana hii walionipa, ninaamini kwamba chama chetu na jumuiya yetu itajengwa na vijana wenye uwezo na hali ya kukitumikia chama chao mahali popote, pasi kuwa na aibu wala kuwa na uoga. CCM oyee! Kwa hiyo niwaombeni vijana, tembeeni kifua mbele. Wakati tunazindua shina pale nimewaambia, kwangu mimi hakuna appointment, ni masaa 24, ili mradi uje na ajenda ya kukijenga chama chetu, uje na ajenda ya kuijenga jumuiya yetu. Kijana yoyote mwenye ajenda ya kukwamisha shughuli za maendeleo za Chama cha Mapinduzi au jumuiya yetu ya Umoja wa Vijana, yeye hana nafasi kwangu. Hata kutuma message, siko tayari kuona message yake, wala siko tayari kushirikiana naye kwenye jambo lolote, wala sihitaji kuwa na urafiki naye, wala sihitaji kuwa na ukaribu naye. Tunahitaji vijana ambao wataenda kuonesha mchango wa Umoja wa Vijana kwenye ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Tunataka vijana ambao watafungua njia kwa vijana wenzao waendelee kuaminiwa na Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Tanzania, Daktari Msomi Samia Suluhu Hassan, anaamini sana vijana, na ninyi nyote ni mashahidi. Mheshimiwa Rais ameteua vijana kwenye kila eneo Katika ujenzi wa taifa letu. Hii ni kwa sababu rais ana imani kubwa sana na vijana. Kwa tunahitaji vijana watakaoenda kuonesha njia ili vijana wengine waendelee kuaminiwa. Hatuhitaji vijana wanaogawa watu ndani ya chama chetu. Uongozi ni dhamana. Tunataka watu watakaoenda kuunganisha watu. Tuna uchaguzi na wote tunajua Daktari Samia Suluhu Hassan amevunja rekodi ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa muda mfupi wa utawala wake. Kwa tunahitaji Chama cha Mapinduzi kupitia umoja wa vijana hasa mkoa wa Kigoma tuwe watu wa kwanza wa mstari wa mbele ambao tutatoa mchango wa kura nyingi za Daktari Msomi Samia Suluhu Hassan. CCM oyee! Kwa ni waombeni vijana wenzangu, lazima tujue nafasi zetu, lazima tujitengeneze. Ukiwa kiongozi unakuwa mfano wa chura, wamekupiga teke wenzako, wamekupa nafasi, nenda ukaoneshe uwezo. Ukishaonesha uwezo, nafasi zingine zitakufuata zenyewe. Haiwezekani wewe ni mwenyekiti wa vijana wakati, wewe ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wakati, wewe ni mwenyekiti wa wilaya, wewe ni mwenyekiti wa mkoa. Mchango wako kwenye ujenzi wa chama chetu unakuwa haupo. Wewe ni hatari, unahatarisha ustawi wa chama chetu. Mimi binafsi, na hii ndiyo sera ya umoja wa vijana, kwamba ni lazima tuwaunge mkono viongozi wenye silika kama ya Rehema, wenye uwezo wa kufanya kazi. Na mimi ni muumini wa matokeo, napenda matokeo, napenda ongezeko. Tulikuwa wawili, leo tuko 10. Hicho ndio jambo nalo mimi nalitaka mimi. Sitaki story, sitaki majambo ya kuwagawa watu, sitaki fitina, sitaki majungu. Usije kuniambia unajua katibu wa Businde hafai. Wewe unafaa kwa lipi? Wewe umeshafanya nini? Mbona hatukuoni? Kazi yako umekuwa mtu wa kuwagawa wenzako, umekuwa mtu wa kutuletea makundi ndani ya chama chetu. Wewe hufai kuwa kiongozi kwenye chama chetu, wala haufai kuwa kiongozi kwenye jumuiya yetu, wala sio matarajio waliokuchagua. Kwa hiyo niwakumbusheni wajibu wetu wa msingi, umoja wa vijana. Lazima tujisimamie, tusikubali kutumwa, hasa na wanasiasa wababaishaji. Na nataka niwape assurance leo kwenye mkutano wa nchi leo, natoa assurance kwa umoja wa vijana. Mtu yoyote ambaye yuko tayari kufanya kazi na nyinyi kwa maslahi mapana ya kukijenga chama chetu na jumuiya yetu, mpokeeni, fanyeni naye kazi, msiogope. Asije akatokea mwanasiasa akawababaisha kwamba unajua wanatuingilia kipindi cha kampeni. Sikiliza bwana, ninyi ni vijana, kuweni wajanja. Mtengenezeni, mjengeni mtu ambaye yuko tayari kuwajenga. Mtu ambaye hayuko tayari kuwajenga, achaneni naye. Huyo ni tapeli kama walivyo matapeli wengine. Huwezi kuwa kiongozi wa kuchaguliwa. Wewe ni mbunge au diwani, upokei simu za wananchi, upokei simu za wanachama. Huo ni utapeli kama ulivyo utapeli mwingine. Chama cha Mapinduzi kinataka viongozi ambao wanajua msingi wa utawala ndani ya chama chetu na uongozi unategemea sana watu. Watu ndio mtaji mkubwa wa chama chetu. Uhai na ustawi wa chama chetu pamoja na jumuiya yetu unategemea sana wanachama. Ndugu zangu, ninyi mnajua, kwani sisi viongozi tuko wangapi kwenye taifa letu? Tuko wachache sana. Uongozi wetu unategemea sana uwepo wa wananchi wa kawaida. Na Chama cha Mapinduzi muda wote kinajipambanua, ni chama cha kuwasaidia watu wanyonge, ni chama kinachoshughulika na matatizo na shida za Watanzania. Kwa tunahitaji viongozi wenye silika hiyo. Tusikubali kubeba mabegi ya wagombea ya viongozi ambao hawajui kama mwananchi ndio tajiri yetu, mwananchi ndio mwajiri wetu. Kwa kiongozi yoyote ambaye hana sifa hizo, umoja wa vijana tusimuunge mkono. Na tunaweza, sisi tuko wengi jamani, tuitumie karata yetu ya wingi wetu kuchagua viongozi ambao watakizi haja na matarajio ya Chama cha Mapinduzi, haja na matarajio ya wananchi. Hapo vipi? Hapo vipi? CCM oyee! Kwa niwaambie vijana wenzangu, na mimi niko na nyie. Unajua huwa kuna msemo wanasema niko nyuma yenu. Mimi siko nyuma yenu.
Mimi niko na nyie bega kwa bega. Sisi moja. Kwa mimi siko nyuma yenu, niko na nyie bega kwa bega. Jambo lenu ni jambo lenu, ni jambo langu. Furaha yenu ni furaha yangu, huzuni yenu ni huzuni yangu. Kwa lazima mkae mkijua kwamba mwenyekiti wenu kajipambanua, hivyo ndivyo alivyo na sibadiliki. Kwa sababu wakati mwingine tabia zingine ni za asili, ndivyo nilivyozaliwa. Mimi bwana sio mnafiki. Nikipenda kitu utajua, nikikasirika utajua. Ukiniuzi nitakwambia, ukinifurahisha nitakwambia. Ndivyo nilivyo. Na bahati nzuri ndugu zanguni, mmepata bahati kubwa sana. Ninyi mnajua. Hii niseme tu, kama kuna watu watasikia watakasirika, wakasirike tu. Mimi ni mwanasiasa, sitegemei kupendwa na kila mtu. Jumuiya ya Umoja wa Vijana ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kigoma, hapa katikati zaidi ya miaka 10 tulikuwa tumepoteza mwelekeo, tulikuwa hatuna mchango kwenye ujenzi wa chama chetu. Tusemeni kweli, tumekuja kuifufua jumuiya ya Umoja wa Vijana. Tumekuja kuonesha mchango wa jumuiya ya vijana kwenye chama chetu. Sasa asije akatokea mtu sasa akaanza kuwadogosha, akaanza kuwabeza, akaanza kuwatamkia maneno ya kuwavunja moyo. Mtu wa namna hii msimuunge mkono, mpingeni. Jumuiya ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kigoma sasa hivi inafanya vizuri zaidi kuliko miaka 10, miaka 15 iliyopita. CCM oyee! Jipigeni makofi. Hiyo sio sifa ya mwenyekiti, kazi hizi mnazifanya wenyewe. Jamani, Rehema si amefanya, mmeona? Hey, hizi ni sifa zenu hizi, haya maua yaende kwenu, mnafanya vizuri sana. Na matarajio yangu endeleeni kufanya vizuri sana. Na mimi niwaambieni kitu ambacho hamkijui. Niseme nisiseme? Mmetupa heshima sana. Mimi kama mwenyekiti wenu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, ni mwakilishi wenu kwenye kamati ya siasa ya mkoa. Mmetupa heshima kubwa kwa kazi mnazofanya. Miongoni mwa watu wanaoaminika kwenye kamati ya siasa ya mkoa ni mimi kupitia ninyi. Jipigeni makofi. Na yasema haya nikiwa najua ndugu zangu, ninachokizungumza nakijua vizuri. Heshima hii mmeileta ninyi. Hamwezi kuwa na mwenyekiti wa Umoja wa Vijana ambaye hafanyi kazi za ujenzi wa jumuiya wala akisaidii chama akapata heshima kwenye vikao vya chama. Haiwezekani. Heshima inapatikana kulingana na utendaji wa kazi. Watu wanataka waone impact, waone matokeo ili wakuheshimu. Kwa hiyo niwaambieni vijana, twendeni na spirit hiyo hiyo. Twendeni tukafanye kazi kwa bidii. Tusiogope kukwamishwa na wanasiasa wababaishaji. Tusiogope kukwamishwa na matapeli wachumia tumbo. Tushikamane na wanasiasa ambao wako tayari kukijenga na kuijenga jumuiya yetu. CCM. Haya nimeyasema hapa. Juzi nimeyasema Mwandigi. Haya maneno nitayazungumza mpaka uchaguzi mkuu. Hiyo ndiyo sera yetu na ndiyo mwelekeo wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kigoma. Washikeni watu ambao wako tayari kuwashika. Wakumbatieni watu ambao wako tayari kuwakumbatia. Mpende akupendaye, asiyekupenda haiwezekani. Mheshimiwa diwani ametenga muda wake. Tuna madiwani wengi sana. Ameamua kutenga muda wake, ameamua kuja kushirikiana na sisi kwenye ujenzi wa chama na jumuiya. Tuna viongozi wengi sana. Hii ni kwa sababu ya kujua kwamba msingi wa yeye kuwepo ni kwa sababu ya chama chetu, ni kwa sababu ya ustawi wa chama chetu. Sasa Chama cha Mapinduzi kinahitaji viongozi kama Mheshimiwa diwani. Pigeni makofi Mheshimiwa diwani. Sasa msije mkasema mwenyekiti wa vijana alikuwa anampigia kampeni Mheshimiwa diwani. Mheshimiwa diwani amefanya vizuri, na mimi ukifanya vizuri mimi nakupigia makofi yako hapo hapo. Hongera sana Mheshimiwa diwani. Na wakati mwingine kampeni, ndugu zangu, tunajifanyia wenyewe na kujiumiza, wakati mwingine tunajiumiza sisi wenyewe. Sasa watu mambo yameshawashinda, wanatafuta mtu wa kufanana. Tusikubali kufa na watu wa namna hiyo, wafe kivyao. Miaka 5 imeisha, kila mtu atavuna alichopanda. Maana kuna sehemu nilienda nikaambia, oh, mwenyekiti wa vijana hatutaki. Nilicheka sana. Nikamwambia nyinyi mnapoteza muda ndugu zangu. Mimi ni mwananchi wa Tanzania. Nikipiga kura nitapiga moja. Kwenye chama ni mjumbe kama alivyo mjumbe mwingine yoyote. Nikipiga kura nitapiga moja. Sasa ndugu zanguni, wewe unamng'ang'ania mtu ambaye kila mtu hamtaki. Kila mtu hamtaki. Wewe unamng'ang'ania. Mtashinda uchaguzi, mtashindaje? Sasa hao watu wote ambao hawamtaki ni mwenyekiti wa vijana wa mkoa.
Kwa hiyo shikeni wagombea ambao wanauzika, kamataneni na bidhaa ambazo ziko sokoni kwa wakati. Uking'ang'ania mtu ambaye hauziki, ndugu zangu, mnaenda kuzama wote, na mwenye macho haambiwi tazama. Leo Samia anashangiliwa nchi nzima na kila mtu, ni kwa sababu ya utendaji kazi wake, ni kwa sababu anajua Watanzania ndo waajiri wake. Lakini leo mnawawakilishi kwenye maeneo yenu, kila unakopita hakuna anayewataka. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hawakizi haja na matarajio ya watu waliowaweka. Sasa hali ikishakuwa ngumu ndo wanaanza, unajua katibu wa vijana mimi hanitaki wa wilaya, unajua mwenyekiti wa kata mimi hanitaki. Sasa mimi nitakutaka nikupeleke wapi? Watu wote hawakutaki, mimi nitakupeleka wapi? Mimi kama watu wote hawakutaki na mimi sikutaki. CCM oyee! Kwa hiyo umoja wa vijana ni wakumbusheni, lazima mjue wajibu wenu wa msingi. Moja ya maeneo ya kusaidia Chama cha Mapinduzi kuendelea kushika dola ni nyie vijana kuwashika mkono na kuwaunga mkono watu wanaokubalika na watu wengi. Chama cha Mapinduzi leo kina zaidi ya miaka 45, tuko miaka 48 tangu kuanzishwa kwetu, na ndio chama kikongwe katika bara la Afrika. Lakini moja ya asili ambayo inakifanya Chama cha Mapinduzi kiendelee kuaminiwa na Watanzania wengi ni tabia yake ya kujisahihisha na kujikosoa mara nyingi. Chama cha Mapinduzi kimekuwa hakiogopi kujisahihisha kinapokuwa kimekosea. Lakini vivyo Chama cha Mapinduzi kimekuwa kina sikio pana la kuwasikiliza wananchi wanasema nini. Sasa wananchi wanasema hatumtaki Shabani, wewe unang'ang'aniza Shabani. Sasa wewe Shabani akienda akipigwa chini utasema watu hawakitaki chama, watu hawamtaki Shabani. Kwa tupelekeni na sisi umoja wa vijana tuwashike mkono wagombea wanaokubalika kwenye uchaguzi huu, ili turahisishe hii kazi ya uchaguzi. Na mimi kila siku nawaambia tunahitaji wagombea ambao ni mfumo wa switch ya umeme. Wewe ukifika unawasha inawaka basi. Hatuhitaji wagombea ambao tukienda jukwaani kuwauza saa nzima tunawasafisha, dakika 10 tunaomba kula. Hatuwezi kushinda uchaguzi. Tunataka wagombea ambao watasaidia upatikanaji wa kula nyingi za Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu wakati mwingine, ndugu zanguni, tukipeleka wagombea wabovu tunapunguza kula za Mheshimiwa Rais. Na kula za Mheshimiwa Rais mwaka huu inatakiwa tuvunje rekodi. Tangu tumeingia kwenye mfumo wa vyama vingi, tunataka tupate kula nyingi ambazo hazijawahi kutokea. Na sio kutaka tu, ni sehemu ya kulipa fadhila kwa kazi kubwa aliyoifanya Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuwaletea Watanzania maendeleo. CCM oyee! Kwa tusije tukakwamishwa na baadhi ya watu ambao wao wameshavuruga. Watoto wa mjini wanasema wameakanyaga. Wameakanyaga wenyewe, watuletee sie shombo. Tusikubali wagombea wa namna hiyo. Na mimi natoa assurance tena hapa, hakuna kijana yoyote atakayepelekwa kwenye vikao vya maadili, mimi nikiwa mwenyekiti wa umoja wa vijana mkoa wa Kigoma, kwa makosa ya uonevu. Hakuna. Nawawekea defense, na mimi bahati nzuri hakuna mtu wa kunibabaisha. Mimi nafuata miongozo ya chama. Tuna miongozo, tuna katiba, tuna kanuni. Hakuna mwanasiasa hapa anaweza kuninunua. Mheshimiwa diwani, mimi sinunuliki. Lakini napenda tutende haki. Mnyonge mnyongeni, haki yake apewe. Sasa siku hizi wanasema mnyonge hanyongwi na haki yake anafanyaje? Anapewa. Kwa hiyo hatuhitaji wanasiasa ambao watatumia madhaifu yao kuwaonea viongozi wetu wa umoja wa vijana au viongozi wa chama. Kila mtu atimize majukumu yake aliyopewa. Wawakilishi wetu waendelee kutimiza majukumu yao kwa muda uliobaki. Lakini viongozi wetu wa chama lazima wapewe heshima yao na wao waendelee kutimiza majukumu yao bila kuingiliwa wala bila kubugudhiwa na mwanasiasa yoyote. CCM oyee! Na ninyi viongozi wa chama, makatibu kata, lazima mtambue nyie ni viongozi wakubwa, lazima mjue nafasi zenu. Acheni kuitwa kwenye masebuli ya wagombea, acheni kuitwa kwenye masebuli ya madiwani na wabunge kupokea maelekezo, ni aibu. Wewe ni katibu kata, mkurugenzi wa uchaguzi wa kata, unapokea maelekezo kwa mbunge kweli? Mbunge anachokuzidi labda ni fedha, na fedha haina garantii. Leo anazo yeye, kesho anaweza kuwa nazo mimi. Lazima utambue heshima na nafasi uliopewa. Lazima ujue nafasi yako ni ipi. Watumikie waliokuchagua. Fata miongozo ya chama, fata utaratibu. Yaani nafikia hatua kwenye baadhi ya maeneo, lakini sio hapa. Unakuta wanakaa watu, labda kuna katibu tawi wa vijana hamuungi mkono diwani. Diwani anaagiza kamati ya siasa ya kata imfute. Na anafutwa uongozi. Vitu vya hovyo kabisa. Inawezekanaje? Ndugu zangu, wanasiasa wa namna hii tusiwaunge mkono.
Wewe diwani mzima, katibu tawi wa jumuiya amekushinda kumshawishi, una sifa ya kuendelea kuwa diwani kweli? Katibu tawi tu unaweza kushawishi watu 8,000 10,000 wakupigie kula nje? Ni hatari sana. Kwa hiyo niwaombeni na nyie makatibu kata, msituletee migogoro kwenye chama chetu. Tuna utaratibu, tuna taratibu zetu. Tuacheni kufanya kazi kwa kufuata maelekezo ya watu. Tufanyeni kazi kwa kufuata miongozo na katiba ya Chama cha Mapinduzi. Tusiwaonee watu. Msingi wa chama chetu kuendelea kuaminiwa ni kwa sababu kinawatendea watu haki. Sasa nyie msiwe sehemu ya kutupunguzia mtaji ya kuendelea kuaminiwa na Watanzania wengi.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.